Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Mamangu Mama Ida, and the Odinga family. Your Excellency, let me confess that kwa muda mrefu I have never been in a situation where I have struggled to think of what I'm going to say about someone. And I will not be, Your Excellency, nimeona kama kuna ka contest of some sort. Who was called last, who spoke about what, who was assured what, who was informed of the unknown. But for me, Your Excellency, I want to take this opportunity. Number one, to pray for Raila Amolo Odinga. May his soul rest in eternal peace. Your Excellency, I was a very young man. I was a very young man from Kisauni, where nobody knew me or had an idea of who I am. When I developed the ambition of wanting to become a leader. Your Excellency, there's a guy called John Mwai Ndiwo. He was living in Mombasa, nikamwendea nipeleke kwa Raila. Babangu hajakuwa kwa siasa, mamangu hajakuwa kwa siasa, shangazi yangu hajakuwa kwa siasa, Hassan Joho hajulikani na mtu yoyote. I walked to see Raila na akanibeba mkono, nikawa mbunge, nikawa governor, na sasa mimi ni waziri. Na mimi, Your Excellency, nataka tuchukue fursa hii mimi mwenyewe kibinafsi nimwombee Mwenyezi Mungu Raila aende apumzike na kukutana na wazee wetu mbele ya haki. Na lile la muhimu, Mbadi said here that he has never betrayed Raila. I want to tell Mbadi, you're not on your own. Mimi, I have never betrayed Raila. Akiwa hai, and I assure you, I will not betray his cause hata akienda mbele ya haki. I assure you. And some of us, mimi siwezi kuwa mahali ambaye Raila kunipeleka. Tuelewane? Siwezi kuwa mahali ambaye Raila hakunipeleka. And I must say it today here, I was taken to government of William Ruto by Raila Amolo Odinga. And Your Excellency, that is where I belong and that is where I shall stay. La mwisho, watu ya ODM, many speakers have heard you, munasema, we want to assure you, chama haiendi mahali, chama haisambaratiki, chama haiwezi vunjika. Mimi, the values of the party, the values and the principles of the party zimewekwa katika roho yangu na Baba Raila Amolo Odinga. And I want to tell you, whoever imagines that anaweza kuvunja chama cha ODM, yeye ndio tutamfukuza, my friend, na ahame, chama kitabaki. Tuelewane namna hiyo. Ukijaribu kugawanya chama, ukijaribu kuvunja chama, wewe ndio utafanya nini? Utahama. Atafanya nini? Atafanya nini? The party will be here to do what? To stay. Mwenyezi Mungu awalinde na awabariki. Asanteni sana.